Yangu. Kwa hiyo nitakapomaliza adhabu yangu nitarudi kwenye mpira.
Huyu ameandika nakwambia hivi, huyo dem utakunyang'anya mchana kweupe, nimekaa pale utakuja uniambie.
Ndio wao ndio wanakuambia sasa, unazungumza habari ya baadaye, huyu ndio anakutukana udem sio hakufai. Ila na jambo moja very very serious lazima tulizungumze. Sai mimi nishasafiri sana, ni miongoni mwa Watanzania wanaosafiri sana nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na mimi ni one of them. It's only country Tanzania mtu anaweza kukubagua kwa sababu ya ulemavu wako. Only. Hata Kenya hapa ni mita chache kutoka hapa, naenda mara nyingi Nairobi. Mwezi wa jana tumeenda twice. Huwezi kukuta lugha za ubaguzi kwa sababu ya ulivyo. Kenya sio mbali, naizungumza yani through my experience. Rwanda naenda sana. Even Congo ni nchi ambayo ina watu wanaweza kuona kama Wakongo wajinga wajinga hivi, lakini Tanzania tu tunaweza kaandika huyu mwanamke, huyu mwanamume, yani tena huko Ulaya ndo hamna kabisa, yani Ulaya hakuna kabisa hata tone. Yani hapa unaweza ukatembea hivi mtaani, mtu tu akapita tuweze useru, huwezi kuikuta Kenya hapo hapo tu mita chache kutoka hapa tulipo, only Tanzania. Na ndio hizi lugha utasikia huyu hakupendi. Sasa sinipende mimi akupende wewe? Yani hebu imagine. Wenyewe mnasema mimi nina hela, kumbe mimi nina hela. Sasa kwa hiyo hivi mwanamke kuna anakupendea nini? Maanake kama nyie utakuta mvulana mmoja anaandika wewe hakupendi, shekhe kajitubua, katinda nyusi mwanamme. Kwa hiyo Zai aache rijali kama mimi akupende wewe, umetinda nyusi, umeweka kipini, umechukua. Baadaye nasikia siku hizi mpaka wanaume wengine mnavaa utunda, akupende wewe. Kisa ndugu zangu, hii ndio mnaambianaga nini, tutafute hela. Lakini tutafute hela, msidhani wanawake wote wanapenda handsome boy au wanawake wote wanapenda wanaume wanaojichora chora humu kaweka matatuu na mwili kama nyumba. Sio kila mwanamke anapenda hivyo. Wanawake wana kila mwanamke, na kama vile ilivyo kwa mwanamume. Mwanamume kuna mwingine anapenda mwanamke mwembamba, mwingine anapenda rangi hii, mwingine rangi hii. Yaani nyie kwa kudhani, kwa kusema kujichora sana, umejivalisha, mwingine kavaa, mwanamume unavaa suruali chini ya matako, kwa hiyo ndo akupende kwa sababu umevaa suruali chini ya matako mwenyewe, unajiona mwenyewe bonge la handsome boy eh.
Haya, una
Mtu wangu tena, mtu wangu wa kiume alomaliza form 4 juzi, alikaa naye kwa siku mbili tatu kabisa, yani kabisa very friendly, wanaongea. Why not? Kwa nini? Watoto na mtoto wake mimi nimekutana naye, sio kama mtoto wake nimekuwa naye. Watoto wanatuangalia sisi wazazi wao, kwanza hawafuatilii hata mnachokiandika huko mtandaoni. Kwa hiyo tunaweza, kwa nini tusikae? Si yani awe mke wangu afu asiliane na watoto wangu, haiwezekani.
Zai, tunajua umaskini na njaa ndo zimekupeleka kwa Hajimanara. Baby, this is too much. Hebu nijibie hili swali.
Sasa ndo unajua kwa sababu gani? Yaani kwa nini sasa iwe hivyo? Kwani mimi nina utajiri gani? Haya.
Njaa gani kwanza? Tuanzie hapo.
Alafu ngoja kwanza, hebu njaa. Hivi anayesema hivyo, hebu muangalie kwenye page yake. Alafu njaa, yani ngojea. Yaani kwa hiyo mimi unampa, ndio hiyo nakwambia ni shida, ni ubaguzi. Yaani hapo ni kwa maana mimi si deserve kuwa na Zai kwa sababu mimi zero zero. Si ndio maana yake? Kwa sababu kwa lipi sasa? Si ndio tafsiri yake? Yaani nyinyi kwenu zero zero wastahili kuwa na mwanamke kama Zai. Si ndio tafsiri? Ndio tafsiri. Yaani kwa nini anifuate mimi kwa ajili ya njaa? Mimi nina utajiri gani? Acheni hizi tabia. Yaani acheni. Alafu ninyi wengi tu mnazaazaa bado. Unaweza usizae zero zero, Mungu akakujalia ukazaa kinyani kabisa, nyani kabisa ukamtoa. Wallahi, kwa Mungu.
Yes, unawezaje kusema huu ni njaa? Hebu wewe niambie. Ah, okay, kwa hiyo mimi ni Bakhresa katika kufuata utajiri. Mama,
Wanasema sasa yaongee, ngoja na mimi niongee. Wengine wanani attack like utakuta kwenye comments, sio mwanamke wa Mbagala, sio nini. Kwanza listen. Mimi mkataa kuwa mtumwa. Of course mimi Mbagala ndo napoishi wazazi wangu. Na hiyo kujua kama Mbagala wanaishi wazazi wangu ndo sehemu ambayo nimekaa, ni mimi mwenyewe ndo nilisema mara ya kwanza kabisa kwenye interview. Niliulizwa unaishi wapi, kipindi hicho still nilikuwa bado naishi nyumbani kwetu. Nikasema mimi nakaa Mbagala. Nikaulizwa so ukitoka hapa unaenda Mbagala? Nikasema ndio, nikitoka hapa naenda Mbagala. Sikuwa fake. Angekuwa mtu mwingine labda angesema sio nakaa wapi, nakaa wapi. No, mimi niko proud na nyumbani kwetu, siwezi nikataa nyumbani kwetu. Yaani mimi hapa niko sasa hivi Serengeti, nikitoka hapa nitarudi sasa hivi nakaa kwangu. Lakini Mbagala ndo home, ndo wapo wazazi wangu wote wawili. Nitakaa kwangu, nikitoka kwangu siku ninajisikia kuonana na wazazi wangu nitaenda nyumbani kwetu. Kwa hiyo yani si kitu cha ajabu, Mbagala ni sehemu wanaishi tena watu wengine wana hela kuliko hata wanaoishi mjini. Ni sehemu kama sehemu zingine. Kwa hiyo siwezi nikakataa eti mimi sitoka kwetu Mbagala, kwetu ni Mbagala na ndo nakaa wazazi wangu wote wawili.
unajua challenge kubwa ya watu wetu huku wengi unaona wana fake maisha.
Of course.
Hata mimi huwa napata challenge sana. Sasa hivi angalau sasa ishazoeleka. Nilipokuwa naanza kusema kwetu Uswazi, mimi mtu wa Usweke Kariakoo, nilipokuwa najivunia Ushombe, watu wakasema ah, unajua yani ni kwetu ndio nilipozaliwa. Na wewe unajua Zai, mimi yani haifiki siku tatu nne lazima niende Kariakoo nikatembelee ndugu zangu, nikatembelee rafiki zangu, familia zangu, wazazi wangu walionilea, walionifanya nyinyi mnijue. Kwa hiyo huyu kwao Mbagala na anajivunia. Kwani wewe kwa mfano wewe kwenu wapi? Unasema habari ya Mbagala, yani kwa mfano wapi? Kwako wewe wapi? Masaki. Kwa sababu wewe Masaki hukujui. Huwezi ukaa Masaki ukatoa comment kama hiyo. Yaani unakaa wapi? Mbagala si unaishi watu. Nyie wa Tanzania watu wa ajabu sana. Kwa hiyo mtu akiishi Mbagala ni mjinga. Wewe unaishi Kigilagila ndio uko sawa, sio? Ndugu zangu, haya maisha tu. Yaani huyu akikaa Mbagala haijalishi. Akikaa Kigilagila haijalishi. Akikaa Kintiku, mimi kwangu mapenzi haijalishi wapi unapoishi. Kuna watu wameishi Masaki, wameishi Moroko, wameishi sijui Mikocheni, na wana vituko na kama makahaba, wamefanya ukahaba kuliko watu wa Mbagala. Umefanya maasi makubwa kuliko watu wa Mbagala. Acheni kudharau watu. Nyinyi mnadharau alafu mnajiangalia yourself guys. Unadharau Mbagala.
Wasimame na mimi wa Mbagala.
Ndio wakati mwingine unajua ndio maana unaongea lugha mtu kama unadharau, lakini hivi mtu kwa
Tumchukue ananisema mimi wa Mbagala. Tuje hapa tumweke hapa katikati.
Kwanza ngoja huyu anayokaa sio Mbagala, yeye yuko wapi sasa hivi? Huyu wa Mbagala yuko Serengeti huyu. Serengeti, Acacia, Breeze, hapa Serengeti, chumba kwa siku $800. Wewe ulikuwa huyu kaka Mbagala analala chumba cha $800. Wewe uko wapi sasa hivi? Wewe mwenzangu na mimi uko wapi? Ah, unaponda Mbagala. Wewe unaokaa Mikocheni, ah vipi uko wapi sasa hivi? Tips eh? Unaopizia bia za bure. Pumbavu.
Esma Platinum anakuambia kaka anatoka unaongea sana bando limepanda bei ujue. Jamani maswali more question.
Hapa mpaka saa 9. Leo tumeamua live. Yaani hapa tutaongea kwa sababu tutafanya nini? Usiku hapa tukimaliza tunaingia ndani tunaenda kutafuta mdogo wake G. Tutafanya nini sasa? Porini tushaona na wanyama wote. Esma hapa shehe, ongeza bando. Weka GB 100 kwa sababu mpaka maswali yote, yani tukimaliza tutaki tena maswali. Wala tutawajibu. Leo ndio siku yenu leo wananchi. Jiburudisheni. Boxing Day. We toa swali lolote hapa, tunajibu kila kitu. Hata swali lolote.
Mengine basi mengine fanya usome.
Kwa nini?
Ah, mengine I can't.
We soma shekhe, kwa sababu mwisho wa siku atakutukana. Atakufanya nini? Anayekutukana sasa hivi akishashiba miogo.
Huo mdomo ambao unaung'ata kila wakati. Nani?
Nani?
Mtu kasema.
Mdomo unang'ata.
Haya. Haya. Ongea freestyle kama unatafuta maswali.
Wewe Zai, lete swali lolote. Mimi najibu kila swali.
Kane kama alivyoandika mtu, lakini unaweza ukaliumba likajibika kwa vile anavyotaka mtu, sababu hao Waswahili lazima uwajibu wanavyotaka. Wakija hivyo unakuja hivi, sababu wengi hapo ulipo sasa hivi mtu kakaa anaumwa, afu unaumwa kwani sasa umejiingiza, yaani unatukana matusi, umeingia kwenye peji ya watu, bando lako singela ungempa babako akala ubwabwa asubuhi.
Hapa yamestack, hebu niangalie. Huku ndo yamestack.
Hapo mbona naenda
Hapo yanaenda, unaona huku.
au tumie hii simu hii.
Hii haiwezi kujoin kwa sababu si ya kwako. Ngoja nijaribu tena.
Ehe, kuna swali hapo linauliza habari ya mpira, sijui habari ya
Huyu hapa swali hili zuri. Anasema vipi nikihitaji support ya kuanzisha foundation naweza pata support brother?
why not? Kwa nini tunaweza kusaidia vile ambavyo unategemea foundation yako unataka kufanya kitu gani? Unasimamia wapi? Tutakusupport. Mimi nikiona kijana anataka kufanya jitihada zozote lazima nimsupport kwa kadri ambavyo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana mimi nawasupport watu wote ambao wanafanya jitihada katika maisha. Kuna swali hapa liliulizwa kuhusu ishu ya mjadala wa Simba na Yanga, sijui juzi ilitokea. Msemaji wa Simba alisema wewe na msemaji wa Yanga mwenzio Ally Kamwe ni form 4 failure. Niliona lakini sikutaka kujibu kwa sababu nadhani anafanya kusudi, kwa sababu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ukenda, kuna rafiki yangu hapa ameandika, amesema ni wa kutoka Chimala. Mimi ukenda pale Chimala sekondari niliposoma O level, wako watu waliofanya vizuri zaidi katika historia ya ile shule. Mimi nilipata division 1 ya 0.7, sio ya point 10, ya kufluke 7, na nikachaguliwa kwenda special school. Those days special school high school zilikuwa chache sana, chache mno. Mimi nilikwenda Mzumbe High School, tena ikiwa special school na division 1 ya 0.7 kutoka Chimala Sekondari, shule ya jumuiya ya wazazi. Record zipo. Wako waandishi nilisafiri nao miaka mitatu nyuma wa Global, kina Irene, walikuwa hawajui hiyo historia. Nilipofika nao pale Chimala wakashock, wakawa shock, kumbe Haji ulipata division 1 brother ya 0.7. Nikamwambia mbona hujawahi kusema? Nikamwambia why niseme? Sasa huyu msemaji wa Simba anaposema nilipata divisions, nimefeli form 4, ni kituko, afu NECTA sipo. Yaani unasemaje vitu vya kijinga? Mimi na 1 ya 0.7 ya form 4. Yeye familia yake nzima hajapata. Toka wameumbwa hawajawahi kupata division 1 ya 0.7. Sio form failure ya form 4. 1 ya 0.7 narudia. Ndio nilipeleka Mzumbe, na nikaenda kutoka hapo nikaenda kufanya Mascom Cape Town. Sio kwamba nimekaa tu, mimi sijasoma, sitaki kuvilaumu hivi vyuo, lakini sijasoma vyuo vyenu hivi. She. Mimi nimeingia Mzumbe na 1 ya 0.7. Alafu wengine sisi unajua ni watu yaani wewe, hoja ilikuwa ni kwamba wewe umwadharau wachezaji wa Simba, umwatukana wachezaji wa Simba hadharani. Jibu hoja, unazungumzia form 4 za watu. Kwa mfano mimi form 4 failure, wewe unaniweza? Mimi form 4 failure. Wewe uko wapi sasa hivi? Mbona sisi tunajua mambo yako, umebaka watu, mbona hatujawahi kusema? Nakaa kimya. Acheni kuzungumzia mtu, usinge kwenye vitu personal. Watu wamejenga hoja kukuelimisha. Acha kudharau wachezaji wako. Jibu hoja. Wewe form 4 failure. Sasa mimi utaniweza? Wewe ushawahi kupata division 3 huna. Division 3 hujawahi kupata. Unaambia mimi form 4 failure. Alafu katika uhalisia ni creative. Alafu anaongea Kwa confidence anaweza kujieleza vizuri. Huyo mwingine anaongea kama anasoma habari, unajua na kipua kidogo unakiweka. Sisi bora hatusemi, tunakuacha. Yaani wewe umwezi hata roho, maana sio level yangu mimi. Mimi ni kitu kingine katika usemaji. Yaani level ya Ali tu. Ali na msemaji wa Simba ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi, baina samawati wal ardhi. Huyu anaongea kama anasoma taarifa habari kama kina Juma Ngondae, huyu mwingine anaongea kama media officer. Utamweza wapi shekhe? Unajifanisha wewe, utamweza wapi? Ally Kamwe na wewe ni mbingu na ardhi, wala usijikompee. Wewe unafanya taarifa za habari unazipeleka kwenye mpira, unakuwa kama Juma Ngondae au Jacob Tesha, unazungumza huku kidogo kipua unakiweka hapa, alafu unasema sisi form for failure. Bullshit. Na 1.7 brother. Alafu mimi sina kashfa ya kubaka, mimi nina kashfa ya watoto wazuri kama hivi. Tunakaa kimya, tuheshimu. Sisi tunakaa tunakuacha ufanye kazi yako na tumekushauri. Alafu nasema oh, kwani kama ushauri msinishauri inbox. Wewe wachezaji ulivyowaponda uliwapondia inbox. Wewe si mwaponda hadharani. Sisi tukuache tukufuate inbox. Na kuonya usijifananishe na Ally Kamwe. Mimi usiniguse, sababu mimi ni untouchable katika swala usemaji. Yaani nyie wote wasemaji wa sasa hivi wote mnapita nilipopita mimi, hamna njia nyingine. Yaani hamjawahi kutoka, lazima mpite nilipopita mimi, sababu mimi ndo nimeweka wewe foundation. Mimi usijifanishe, mimi ni level nyingine, lakini Ali umwezi hata robo umfikii. Kwanza smart kichwani, creative, anajua kujieleza, anafata misingi ya mpira, anajua football. Wewe football hujui, unatokana na wachezaji wako. Hapo unaongea kama unasoma taarifa za habari, mwenzio anazungumza kama press, kwamba anaitisha press anafanya. Kwa hiyo wewe level ya Ally Kamwe, si kina Privadinho, kina Zakazaka, sijui kina Hashimu Ibwe, wote huwawezi. Ni kwa sababu tuko katika timu kubwa, kwa hiyo timu inakubeba. Wewe unazungumza kama unasoma habari, toka hapo pumbavu. Mimi bwana, kusema kweli watu wengine wallahi hata Allahu aalam. Si yani mimi sasa unajua kila mtu anasema tafute kiki. Mimi sijawahi kumkosea na siwezi kumkosea mtangazaji, sijui anafanya vipindi gani vya Wasafi, siwezi.
Ni nani? Ah, yule.
Alafu anachokosea sio vizuri, lakini unamtukana mtu, unamdharau mtu. Mimi Nasibu rafiki yangu, wewe ni mtu wa Manara TV anaweza kumtukana Nasibu? Mimi nyanyue simu kweli kabisa, mwambie Nasibu hapo na mtu wako kila siku ananitukana, atabaki pale? Au mimi mtu wa Manara TV amtukane Nasibu, Nasibu anipigie simu atabaki? Sasa nimekosea nini sijui. Na ni kweli nimetumiwa sana hizo, kila siku ananidharau, kila siku ananitukana, kila siku ananidisi. Sasa mimi naweza nikampigia Nasibu tu au nikamwambia vijana wangu nao Manara TV kila wakati wamponde, itakuwa sio sawa. Sisi ndugu, sisi marafiki, level tulofikia, sikatai uwe na maoni tofauti, lakini sio kila jambo. Hasa hawa ni watu wa kiki, huwezi kuwazuia. Wakati mwingine unawasamehe kwa sababu ndio wapo. Yaani kuna mtu yupo kwa ajili ya kiki, na kiki Haji Manara anauza. Yaani ukimtukana Haji Manara sasa lazima utapata kidogo vi likes. Sio utamtukana nani? Kameraman wangu Mlindo hawamjui. Lakini lazima umtukane Haji Manara, mwingine mtafute ZAILYISA ili upate kiki. Mimi nimemsamehe kwa sababu namuona maskini ya Mungu, si nkaribu life yake bure. Kwa sababu mimi simu yangu moja tu. Moja tu. Nasibu ndio mtu niletee huku wa Kunchope TV. Dakika 0 tu hata hawezi kuacha. Yule ndugu yangu atakubali, yani mimi kaka yake rafiki yake nitukane na mtu wa Wasafi? Hawezi. Yaani mimi nikubali mtu wa Manara TV, si Kendrick, si mtu yote wa Manara TV amtukane Diamond au amwandikie makala, nitakubali? Namfukuza. Lakini mimi siwezi kwa sababu namuonea huruma. Yaani yule jamaa anavyonifanyia hivi, yaani hajui mimi na Nasibu tuna bondi ya kiasi gani. Lakini sasa siwezi, namuonea huruma maskini ya Mungu. Mwa endelea shekhe. Anaitwa nani? Zungu. Bwana Zungu, endelea bwana. Endelea bwana, endelea. Wakati mwingine sisi tunaona raha mnapotuandika hivi kwa kundi. Hata Diamond wana DC, Harmonize wana DC, ndo ukishakuwa star ndo lazima. Huyu Masepetu anapata hizo. Kwa hiyo wakati mwingine challenge za kuwa star. Hata wewe nakuhakikishia. Sasa mimi sitaki tu nikuoe kama mke. Mimi nataka kuoa celebrity mkubwa, yani katika kitu nitakachopambana mwakani. Wewe sitaki utoke kibongobongo, utoke kimataifa. Najua uwezo unao, unaweza kuigiza vizuri, mzuri, una mvuto, yani wewe umekamilika. Nitatengeneza brand inayoitwa ZAILYISA.
Yaani mimi mwenyewe nitakuwa inabidi nisafirie nyota yako. Unajuaga vile wanaume tunasafiriaga nyota za wanawake. Yaani mimi ndio nataka kukufisha na nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja ujao, yaani mimi nitakuwa naitwa yule Haji wa ZAILYISA. Yaani hiyo nataka ifike hivyo. Yaani Haji ili nijulikane kimataifa inabidi niitwe Haji wa ZAILYISA na nitafika.
Inshallah, inshallah heri. Vipi ukimaliza adhabu yako unaweza kurudi Yanga kama msemaji?
Mimi Yanga ni maisha yangu, tarudi Yanga. Sina mahali pengine pa kwenda, nitarudi Yanga na tashirikiana na wenzangu waliopo pale kusukuma Yanga yetu iende mbele. Nenda wapi? Yanga unaiachia wapi? Niende Yanga namwachia nani? Yanga mimi timu yetu ujue. Mimi kule kwa Makolo nilienda tu mambo ya kiriski. Nyinyi mnaosema eti nilikuwa kule huku ndo nilikuwa kiriski, hamna akili. Yaani ile timu ya baba yangu. Timu ya baba yangu, ya baba yangu sio yenu, ya baba yangu mimi ile timu. Sio baba yangu mmoja, baba zangu. Kwa hiyo huku ndio kwetu. Kule nilienda katika mambo ya kiriski. Ah, namwachia nani Yanga? Yaani Yanga yako, Yanga yangu namwachia nani? Yanga yangu mimi. Ya kuna Yanga kuliko mie. Baba yangu katumika pale miaka kibao, baba yangu mkubwa katumika pale, baba yangu mdogo katumika pale. Timu yenyewe kutoka hapa mpaka nyumbani kwetu ni mita 10 kama penalty box 12. Wewe ndio uwe Yanga kuliko mie. Namwachia nani Yanga yangu? Wapi naenda? Inshallah Mungu akijalia, tukipata uhai na majaliwa, adhabu ikishaisha, narudi Yanga kufanya kazi. Lakini plani yangu Mungu akijalia ni kwenda kufanya kitu ambacho sasa hivi nakiona ni gap serious kabisa kabisa kabisa. Naumia kuona Yanga sasa hivi kwenye peak, tunafanya vizuri, sisi ndio defending champions. Mwaka jana tumefika CAF final, tuko sasa hivi group stage, tunaongoza ligi kwa maana ya points, tukizipata zile viporo vyetu no doubt, lakini hatujisita tuwasajili mpaka wakati ule karibu 50,000. Namba imeongezeka, lakini sio kwa jinsi tulivyofanya vizuri. Hapa naliona gap langu mimi mwenyewe, naona hapa kuna gap langu, na nawaahidi Mungu akijalia, wana Yanga, nikirudi, achana baada ya kuendelea kuisemea klabu hii, lakini nataka niwe na agenda maalum kama vile ninavyozunguka kuja Serengeti, nitaizunguka Tanzania nzima kwa agenda maalum ya kuhakikisha wananchi wote wanajisajili kuwa wanachama na washabiki. Itatuongezea kipato, tutatengeneza fan base, lakini tutakuwa tunaweza kufanya negotiation kubwa na makampuni. Tukiwaambia kwa mfano, sisi tunaona washabiki 500,000, hakuna benki itakataa kutupa hela. Tukiwaambia sisi tuna wanachama 500,000 ambao wako registered kwenye database, nani atakataa? Benki gani itakataa? Kampuni gani itakataa? Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ambayo nimeipanga kuileta kwanga, ili ni siku nitakapoachana habari labda za mpira, furaha yangu kubwa itakuwa ni vitu viwili. Nione Yanga ishakamilisha mradi wake wa ujenzi wa uwanja. Yaani siku hiyo nitakuwa ndo siku labda ninayofurahi zaidi katika maisha yangu ya mpira kuliko hata kushinda ubingwa wa Afrika. Yaani mimi ukiniambia baina ya Yanga kumaliza kujenga uwanja wake na kushinda ubingwa wa Afrika, mimi kwangu ningetamani nione Yanga kwanza nakuwa na uwanja wake. Lakini jambo la pili ningetamani nilikamilishe kabla sijaachana kabisa na mambo ya mpira, yani ile physical, ni kuona angalau Young Africans ina washabiki na wanachama wasiopungua 5 million katika database yetu. Hapo nitajiona sasa kuna mradi mkubwa nimeuacha, na kwangu itakuwa legacy mimi na viongozi wa klabu hii. Kwa hiyo siwezi kuacha Yanga mpaka hivyo vitu viwili kwanza nivitimize. Inshallah nitavitimiza, kwa sababu mimi mtu wa malengo. Unajua mimi Zai nilikuwa na malengo nani, niliposikia tu wameachwa, mbona nikaona sasa tusubiri.
Kwa hayo malengo yalianza lini? Mpaka wanasema ulivyosikia tu nimeachwa.
Sasa si nikaona, lakini sasa nikaona vizia Edo, sababu mimi Muislamu.
Kwa malengo yalianza nilivyoachwa.
Yaani malengo nilivyoona ile Unajua wakati mwingine jamani, ngoja nikwambie, hawa wanawake wana sifa moja huyu. Unaweza ukawa naye ile value yake usiione sana. Sisemi kwamba kwanza Lakini nilipoona Zai ameachwa, sababu Zai naye kanisumbua ujue, nyingi katika kipindi cha miezi miwili hiyo naomba namba tu ndugu zangu, hiyo naomba namba tu, naomba namba bibi yetu chati, naomba namba. Nilikuanzaje?
Uliniambia hello, ukatuma namba yako, kaniambia ni cheki WhatsApp.
Yes, nikaanza hivyo, naomba na hakunijibu, nikajibembelezesha we, nikajitilisha huruma we, mpaka kuja siku nilipoipata namba yake nikasema yihu. Yaani nilipoipata ile namba nikaona kwisha habari, mtoto mweza. Akalivyonitumia alivyonitext tu, hi, mi Zai hapo, kwa basi shughuli imeshaisha. Lakini sasa mpaka kuja kumtia mkononi, nimefanya kazi na mimi, lakini leo finally niko naye alhamdulillah, tuna enjoy maisha na tunabaki kwamba kufurahishana tu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, historia tu basi. Swali lingine
Nani Mlindo, namba yako imetoka. Mtu anauliza Mlindo ni ndugu yako, alafu mwingine anauliza mkitoka Serengeti na mbuga za wanyama mnaenda wapi?
ya Mlindwa ambaye ndio ana shoot, yani ni cameraman wangu, ni mdogo wangu, mdogo wangu kabisa. Akitoka mama yake anaitwa Hamida Manara, anafata baba yangu Sande Manara, baba mmoja mama mmoja. Na jina la shangazi yangu huyo ambaye ni mama yake Mlindwa akapewa dada yangu wa kwanza mimi wa kuzaliwa, anaishi South Africa, anaitwa Hamida, naye ni mtoto wa kwanza. Hamida Manara shangazi yangu ni mtoto wa kwanza kwa bibi yetu, akafata Sande Manara. Dada yangu mimi wa kwanza wa kiume, wa kike, dada yangu anaitwa Hamida Manara, nikafata mimi Haji. Anaitwa Hamida Sande Manara. Kuna Hamida Manara alafu kuna Sande Manara, alafu kuna Hamida Sande Manara, alafu Haji Sande Manara. Alafu mimi mtoto wangu wa kwanza pia wa kike nikamwita jina hilo la Hamida, ambalo asili yake ni shangazi yangu mama yake Mlindo, naye anaitwa Hamida Haji Sande Manara. Kama baba yangu alivyokuwa mtoto wa pili wa kiume, na kama mimi nilivyokuwa mtoto wa pili wa kiume, na mimi mtoto wangu wa pili wa kiume akawa wa kiume anaitwa Hassan Haji Sande Manara. Kwa hiyo Mlindwa ni mdogo wangu, na siko naye hapa kwa sababu ya ndugu, niko naye hapa kwa sababu anaijua kazi yake na nyinyi mnaiona. Mlindwa nilikuwa naye Manara TV, nilimtimua kwa sababu hatimizi majukumu yake, anachelewa kuja kazini. Meneja wake Amina ni mkali, akaambia unachelewa kwa sababu TV ya kaka yako na kufukuza. Akanipigia simu kila siku, nishaongea naye huyu Mlindwa anachelewa kazini kila siku, abadiliki. Nikamwambia fukuza. Nilimfukuza mdogo wangu. Sasa mimi nikamwambia Mlindwa, sikiliza, hii Manara TV hii haihusiani na familia, hii yangu mimi na watu wangu. Kwa hiyo bora niwe naye mwenyewe kama camera one man binafsi, lakini nilimfukuza kwenye kampuni yangu, nikamwambia huwezi fanya kazi, na nilimuunga mkono meneja wangu Amina, nikamwambia maamuzi yako sahihi. Na hiyo ilileta fundisho kwenye ofisi kwamba huyu jamaa akamfukuza ndugu yake wa kuzaliwa, sisi wengine. Kwa hiyo mimi kwenye kazi nikamwambia Mlindwa, hatuhitaji udugu, yaani kazi sihitaji udugu, yaani kabisa kabisa kabisa, usinichezee kwenye kazi yangu, nichezee mwenyewe. Ndio maana huko tunachezeana, tuko wote Serengeti, tulo Mikumi, si wapi, tuende Zanzibar. Swali la pili, wapi nikitoka hapa Serengeti? Nikitoka hapa Mungu akijalia, Alhamis tunakwenda Hanang na my fiance, kwa sababu naona hatuwezi kuja huku, tuna starehe, tuna enjoy, na Hanang na hapa ni karibu kilomita 200 na of course ni 3 hours. Sema tutaenda kutoa chochote ambacho tutakachojaliwa siku ya Alhamis. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye kuwinda, kwenda kwenye kuwinda angalau kwa siku moja tu kuwinda, alafu nadhani Friday au Saturday tutakuwa wote Dar es Salaam tukipanga sasa holiday ya mwaka mpya. Lakini ratiba yangu Mungu akitujalia, tutakwenda Hanang kutoa chochote ambacho tutakachokuwa tumejaliwa, kuwafariji wenzetu na kuwapa pole na kumuunga mkono rais ambaye alitupa maelekezo wa Tanzania tuwasaidie wenzetu.
Ambao wamepata janga kubwa la kitaifa la mafuriko na maafa yale ya hana.
Ili swali. Zai na Yanga. Kipi unakipenda zaidi?
Mtihani, lakini jamani, Zai naye chuma, ila Yanga hey. Ngoja nikwambie jamani, haya vitu vifananishiki. Yaani mapenzi ya mtu na mtu na mapenzi ya club ni vitu tofauti. Ukiniambia Zai na Yanga napenda nini zaidi, inategemea wakati gani. Hivi kwa mfano saizi unaambia hapo niwekee Yanga saizi saa 5, ujue saa 4 nataka nikalale, uniwekee Yanga na Zai, wewe ungekuwa wewe ungechagua Yanga. Ngoja saizi wewe ungechagua Yanga saizi. Yaani kuna muda saa 10 jioni nataka kumuona Pacome, Zai mwenyewe anagombana. Yaani mimi nataka kumuona Pacome au Aziz Ki, Zai hawezi kuniweza kitu. Hawezi. Naambia sasa hivi ni time ya Pacome, wacha akili yako ya kimweza mweza. Kwa hiyo iko time ya Zai, iko time ya Young Africans. Zai ni mpenzi wangu, Young Africans ni club yangu. Zote nazipa hadhi sawa katika swala la mapenzi, inategemea na muda na wakati. Of course Zai nafasi yake kama binadamu haiwezi kuwa sawa sawa na taasisi, lakini wote wana nafasi katika,
Hiyo inaendelea.
kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi hatulipi na serikali. Sisi hatuhitaji kiki. Yaani kwa mfano mimi nahitaji kiki ya nini? Nahitaji yaani nani ananiweza kwa hiyo kiki? Maana si watu wa mimi sitoi muziki, sina film. Yaani mimi nahitaji kiki, nafanya hivi ili iwe nini? Zai anahitaji kiki ili iwe nini? Yaani sasa kwani tuwaigi tu anakutukana, anakudhalilisha, isikupe taabu. Yaani kabisa katika maisha yako isikupe taabu, anakuongezea baraka. Na usithubutu hata siku moja. Mimi nishatukanwa sana kwenye mitandao, kumshtaki mtu anayekutukana. Utakuta kuna mtu anasema huyu Haji anaandika hivi, akawi kulalamika. Mimi lini nishakulalamika? Mnanitukana matusi milioni. Sijawahi toka nzaliwe, kwanza mimi sijawahi kumshtaki mtu polisi. Zai toka nzaliwe sijawahi kwenda polisi nikafungua mashtaka ya aina yoyote, hata walioniibia au wakunidhulumu, sijawahi kwenda polisi kulalamika, bana mimi huyu kaniibia au huyu kanitukana au huyu kanidhalilisha, sijawahi. Na nakwambia kwa nini? Mimi naamini katika baraka, na hiyo chukua kwangu. Yaani mtu anapokutukana, anapokudhalilisha, wallahi Mungu anakunyanyua. Yaani mimi kila siku naamini hivyo. Yaani mtu akikudhalilisha, akikutukana, wewe usimlalamikie mtu, wala usiende polisi, wala mimi kuna deal wallahi napewa kwa sababu tu ya naamini ni baraka za Mungu. Kuna endorsement zinakuja, hakuna kingine, ni Mungu tu analeta bwana mzigo hapa, mara Tigo, mara sio kuja benki gani. Unadhani kwa sababu gani? Wakati mwingine ni matusi hawaja. Anapokutukana Mungu anakulipia katika namna nyingine, anakuletea mibaraka, mihela tu. Ndio hiyo mkine analinga, sasa anamuongopa. Na wewe kaongopewa na baba yako au na mama yako.
Okay. Akitoka kwa Manara anakuja mwingine, hata wiki haiishi. Mwanamke kutembeza kidude hovyo haipendezi. Yana mke la wanaume wote wadada.
Haya, wewe ngojea wewe hapa, hebu ni nani kwanza? Hebu muingie kwenye page yake kwanza, maana inabidi wengine tuwajadili.
Anaitwa Raufa Yusuf.
Haya, ukimuona, hebu tumuone.
Ni fake page by the way.
Ni
Huwezi kuta picha.
fake page eh. Sasa hao wanakuwa hao fake page, nataka kuambia leo watu hao haters wa fake page wengi wao ni victims wa mahusiano yetu, waathirika wa kweli kweli, sio nyie. Yaani hao kazi yao kuanzisha ili wale wengine sasa wafuate. Kwa mfano huyo anaosema hivyo, kwa nini uwe nachunguza fake page nyingi zinakuwa kwenye post 0 followers 20,
Au hata ukikuta picha haposti picha zake.
picha yake anaweka picha feki, anaweki picha zake, following hakuna, utakuta 20.
Anaposti za watu.
Sasa.
Sawa, tunaweza kukadili nao. Hawa ni victim, ni victimized wa mahusiano ya watu, wala sio kwa sababu nyingine yote. Wako wengi tu, yaani wengine anaanzisha page ili atukane akitegemea gundua. Wengi chunguzeni, wanaotukana wengi kwenye mitandao, asilimia kubwa mpaka 99, following 10, followers 20, post 0, picha kaweka. Wanawake wote niliowahi kuwa post au kuwa expose walikuwa wake zangu. Wa kwanza katika maisha yangu ambaye hajawahi kuwa mke wangu na nimeshawahi kumpost kama fiancé, kama rafiki ni Zai. Jiulize wewe, una miaka 28, ushakuwa na mahawara 70, mimi na ndoa 5. Unaniona mimi malaya sana, ndoa alafu za halali. Wewe mwanamke au na mahawara mabibi wanafika 60. Nani malaya baina yangu mie mwenye ndoa 5 za halali na wewe mwenye mahawara mwenye mabwana 80 mpaka 200? Taachana tu, hatuachani. Yaani hiyo tu tena, kadri mnavyoandika taachana, si ndio tunazidi kufanya.
Sasa yuko busy na simu. Nawasomea maswali kwa mlo join sasa hivi, nawasomea maswali yenu.
Kwanza ngoja, kwa mfano atakiwa busy na simu. Yaani hiyo ndio unajua hiyo ilikuwa nini? Wakati ule kulikuwa na mtu nimeingia naye nao akaandika hivyo hivyo. Huwe nasoma maswali yenu. Sasa kwa busy wakati haya maswali mimi nisome mimi na nijibu mimi. Kwa hiyo ndio hiyo mmeona chamana hicho, mnatafuta kingine au? Hajanipa mkono. Tutawajibu nini haya? Mimi ndio nilokuwepo. Ngoja niwaambie Zai.
Wanasema huyu dada jeuri, anadharau.
Kwanza kitu kimoja ambacho hamkijui. Zai hayuko hivi. Ile incident imetokea, Zai nilimfanyia surprise. Nikamwambia twende ofisini kwangu. Sio Manara TV. Kwanza tulianza Manara TV eh?
Mimi najua tunaenda Manara TV ukaniingiza mle.
Tukatoka Manara tukaenda Yanga. Ofisi za Yanga ziko ghorofa ya 10. Na kuna sehemu ukishaingia baada ya reception kuna pool ambapo wanakaa staff tofauti tofauti zaidi ya 30. Amekuwa shocked na bahati mbaya alivyoingia mule akakuta wachezaji kina Aucho, kina Aziz Ki, kina Musonda, kina nani, president wa Yanga, kocha wa Yanga yuko pale, na kocha tena kwa familia yake. Hawezi yani katika hulka ya mwanamke, kama mwanamke unaelewa kimaadili, huwezi kuingia pale ukaanza kuchangamka. Amekuwa shocked. Hata nilipokuwa naongea naye pale akili yake haipo, yaani na shai ya kike, wala hakukuwa na incident yoyote. Sasa ngoja hadi asinipe mkono ili iwe ni sasa. Yaani mkaifanya ndo ajenda, hajampa mkono. Ala. Kwa hiyo hapa hajanipa mkono na hapa. Kwa hiyo kuna vitu mnavifanya hamvijui. Hata yule cameraman, rafiki yangu staff wa Yanga anaitwa Chicharito ndio aloturekodi. Alivyoona maneno yenu kusingilia Waswahili na staff wote wa Yanga walishangaa. Kwanza wewe ulikuwa jasiri kweli kukubali, kwa sababu sio kawaida. Yaani hata mimi juzi alinipeleka jua kali. Fikia mimi mwanamume, lakini nilikuwa na shai ya kibinadamu. Watu sijakutana nao, wako wengi pale. Nimeenda kwenye kijiji cha Lamata, yaani nikawa nazuga, mbona tuondoke tuondoke. Hivyo hivyo ni hulka, kwa sababu sijawazoea wale watu. Staff wa Yanga hawajawahi kukutana nao, wachezaji hawajawahi kukutana nao, hajawahi kukutana na kocha wa Yanga, hajawahi kukutana sijui. Kwa hiyo amekuwa yuko shy, hamna jambo lingine lolote. Sasa nyinyi mkaitengeneza wenyewe katika mazingira yenu ku prove kile mlichokitaka, lakini haiko hivyo kabisa kabisa.
Haji, umeachana na wake zako wote na kwa nini unatoka na mke wa mtu?
Sasa hilo ujibu wewe, kwa sababu nikijibu mimi lakini ninavyofahamu kwamba huyu bibie ameachana.
Mimi sio mke wa mtu jamani, sio mke wa mtu, sio kwenye ndoa. Hata nilivyoanza mahusiano na bwana Haji sikuwa kwenye ndoa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sio mke wa mtu.
Mimi siwezi kutembea na mke wa mtu kwanza, nawaambia na wakishia katika maisha yangu na mapungufu mengi kama binadamu, lakini sijawahi kutembea na mke wa mtu, sijawahi.
Sijawahi, na Mwenyezi Mungu naomba dhambi hiyo aninyime. Sijawahi na sithubutu. Wanawake wako wengi, kwa nini nitafute mke wa mtu? Sijawahi. Na kama kuna mwanamke anaweza akasimama akasema mimi uliwahi kutembea na mimi nikiwa mke wa mtu, nampa milioni 10. Au sio kutembea naye. Ni kata eda kuipuisha, kwa sababu nazijua tarehe, nazijua sheria, nafahamu. Kwa hiyo sasa mimi nimeanzana naye. Wengi nasema oh, unajua lakini mume wake alikuwa rafiki yako. Mimi ngoja niwaambie ukweli. Mume wake hakuwahi kuwa rafiki yangu. Tunajuana. Hajawahi kuwa rafiki yangu. Rafiki yangu mimi asingeweza au mimi nisingeweza kufanya hilo jambo. Na nilaumu, sisemi hili nilifanya, maana msitafsiri kwamba eti oh mimi nilifanya kwa sababu alimposti sijui ex wangu. Hapana. Wallahi nawaambia, Zai, naomba hii ithibitishe. Mimi shida yake Instagram, ndugu zangu, mimi naingia page yangu tu. Kama sasa hivi niko na Zai ndo nitaingia kwenye page yake. Yaani mimi siingii page ya mtu. Shida yangu mimi ni selfish katika mambo haya. Yaani mimi ndio maana kuna rafiki zangu wengi wanaandika vitu, wanaposti na unaona siweki like, sio kama nachukia, siingii mpaka ije hivi itokee ndo fulani kaposti. Rafiki yangu wa Masabeti ndo nitaingia kap, nita like kap. Samaradi kaposti kap. Si nani kaposti. Kwa hiyo sijui, na rafiki zangu wote wanajua hiyo ndio weakness yangu. Sana sana ya Yanga. Kwa sababu ile ya Yanga ni ya kazini na sehemu yangu na ni pati yangu mpira na nini. Kwa hiyo huwezi kwa wewe mwajiriwa NBC, page NBC hujaifollow, hujalike, unajua haiwezekani, sio? Lakini nitakwambia mimi nilikuwa sijui kama kamposti yule ex wangu. Ni kweli kuna mtu akiwa rafiki yako hata kama kaachana na mtu wake huwezi kuwa naye. Kuna urafiki mkifika, yani kuna bond. Kwa mfano mimi leo itokee labda ni mtu ambaye labda mimi namjua rafiki yangu, labda Nasibu, hata kwa bahati mbaya siwezi kutembea na Tanasha, hata iwe kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ile bond tuliofikia. Au mimi labda niseme mtu kwa mfano kama labda mtu ambaye Watanzania wanamjua wa karibu, ambaye labda kila mmoja anajua huyu yuko karibu na Haji. Haiwezekani mkewe au mimi mke wangu nimemwacha kwa tulivyofikia akatembea na mke wangu, haiwezekani. Hivyo hivyo hata kwa wanawake kwa hivyo hivyo, yani kuna bond. Kwa hiyo mimi Dula rafiki yangu kwa maana tu ya mahusiano, mimi namsupport kwenye, unajua mimi napenda kusupport watu kazi zao, lakini sijui yani urafiki kwa sababu hatujawahi kutembeleana, hatujuani, namba ya simu sikumbuki hata kama ninayo, tuna chat tu DM na nini na nini, kazi zangu. Kwa hiyo hatukuwa na maana swala kwamba yeye alimposti ex wangu ndio mimi sababu ya kumchukua huyu, it's not true. Lakini hata ikitokea hivyo kwa sina hakuna shida. Kama yeye alipostiana, sasa mimi kuwa na huyu kuna
Unajua brother, watu wanafanya kazi kulingana na maslahi. Je, Simba wakirudi kwako na ofa nzuri, unaweza kurudi Simba?
Simba siwezi kwa sababu moja. Najua mimi nimepitia magumu sana Simba, ambayo hakuna mtu anayejua zaidi ya familia yangu. Magumu mno, siwezi. Yaani hata katika mahusiano Zai, wewe kuna mwanamume hata akuwekee pesa za dunia nzima huwezi kurudiana naye. Hata akuwekee pesa za dunia, benki ya dunia ile upewe. Kuna maumivu unayapitia mwanadamu yanavuka, yani hayalingani na thamani ya pesa, yani ile value for money. Labda mfano sisolei, yani natolea tu mfano nielewe, yani nazungumza haya huko, hajawahi kupanda hata ndege, lakini akifa familia yake, rafiki zake, tunachanga mamilioni ya pesa kusafirisha mwili wa marehemu kwa ndege, mtu ambaye hajawahi kupanda ndege, kupeleka Muleba au Karagwe. Hapa maana yake nini?
Thamani ya pesa hailingani na thamani ya ule msiba au ile maiti. Mimi kurudi Simba sio swala la pesa tu za kawaida, za World Bank haiwezekani. Hamjui, yani hamjui hata siku moja. Nazungumzaga tu vitu roborobo, lakini niliofanyiwa na baadhi ya viongozi na shida wakaitwist kwa baadhi ya washabiki wanichukie, sasa ile ikanifa, hawa vipi hawa? Sisemi mimi nimefanya kila kitu kizuri Simba, lakini niliyoyafanya katika kipindi changu, kama unakuwa na moyo safi, unajua nilifanya jitihada kubwa za kutengeneza brand, za kukuza, za kuisemea, kulinda, kusifu, kupamba, hata kwa uongo, hata kwa uongo. Ndio maana juzi nilisema huwezi kuwaponda wachezaji wako. Mimi nimekaa Simba, kuna wakati ndugu zangu, nilikuwa na wachezaji pale Pasua, rafiki yangu sana ananipenda sana, amesikiza Diego Pasua, alikuja Simba. Mdogo wangu mwingine Mwinyi Kazimoto Pasua, hujui anaamkaje Mwinyi. Haya, na mtu kwa mfano kama Hassan Banda, hujui kesho atakwambia nini. Hassan Kesi Ramadhani Mruguru mfupi ule, hujui kesho atakwambia nini. Lakini huwezi kutoka public kuwasema, never. Yaani we kazi yako ni kuwapamba tu, alafu ukiingia ndani. Sasa mimi wachezaji wote watakuwa mashahidi kama wanaoangalia sasa hivi. Mimi ndugu zangu, usinione ninavyowapamba wachezaji kwenye mitandao na kuwasifu. Mimi nikiingia kwenye kikao cha kabla ya mechi au baada ya mechi tumepigwa, sio Simba ilivyokuwa sasa hivi Yanga, moto wake wachezaji wote wanajua. Natukana, nasema nikiwa nao ndani hadharani, mimi ni kumsema John Bocco ndo namba 9 kudada deki.
Okay, wewe na Barbara mmeshamalizana baada ya nyie wote kuacha kazi Simba?
Mimi sijawahi, unajua, ngoja nikwambie, sitaki kuzungumzia mtu, nataka kuzungumzia jambo, issue. Tuzungumzie mtu sio sawa. Yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Nazungumzia hapa namna ambavyo unaweza ukaitengeneza taasisi kama taasisi. Sina shida na Simba kwa maana ya Simba, lakini kwa sehemu kubwa ya maisha niliyoyapitia Simba nimehaswa sana na hakukuwa na appreciation. Nimetoa mfano wa Zai, nimetoa mfano wa mwanamke yeyote. Kwa mfano hata mimi mwanamume, mimi hapa nilipo, mimi katika wanawake zangu wote niliowahi kuwa nao katika ndoa, naweza nikasema kuna mwanamke uniwekee bunduki huku, uniwekee huku, uniwekee nyingine hapa, hatuwezi hata kusalimiana. Yaani kuna mwanamke sema, oh, tulikoseana na hata Zai, yaani na hata wewe unaniangalia sasa na mimi na Simba yako mambo naweza nikafanya, hakuna value ya pesa inaweza kanirudisha Simba, haipo. Alafu mimi sasa kwangu pesa is not everything. Pesa mimi kwanza mimi sijawahi kufikiria utajiri. Mimi ninachofikiria maisha yangu haya, enjoy. Zai wangu nimekuja naye hapa, nikitaka tiketi nakata tu email Marekani, South Africa, mtoto anasoma wapi Uturuki, unalipa. Yaani mimi maisha hayo yananitosha kabisa. Sihitaji mimi kuwa na magorofa kama vile Bakhresa, wala sihitaji kuwa na viwanda kama Ghali. Kwanza siwezi maisha, nitakufa. Kwa sababu itabidi nimwache Zai aende kwa Beyonce. Kwa hiyo mimi sihitaji, mimi nahitaji life standard ya kawaida ya kuweza kwenda kutibiwa Aga Khan Nairobi, ya kuweza kwenda India ukipata shida, ya kuweza kwenda, yani hayo mimi yananitosha. Middle class ambayo inakufanya uwe na heshima, mtoto akiugua insurance unalipia, si hivi unalipa watu wenzio shamba, si Manara TV, something like that. Kwa hiyo hakuna value ya pesa ya kunitoa mimi Yanga kupeleka Simba, haipo. Sababu mimi Yanga sijapata pesa kama mnavyoaminishana ujinga, sijapata pesa, nimepata heshima. Yanga amenipa heshima. Mimi huku kote huku natembea saa hizi napata heshima kote huku kote, vijijini huku kote, Mwananchi, mwananchi, mwananchi. Kokote ninapokwenda hoteli sasa hivi, nikienda mahali kama hivi, unaweza kwenda hoteli mselemko, utakuta mwananchi bwana, nakupa discount hizo, pata discount sehemu mahali 50%, 50% brother, 25 million ilikuwa nataka nilipe kwa sababu tu mimi mwananchi, nilikuwa nilipe 50 million, nimelipa 25 million. Yanga tu hiyo. Sasa nahitaji nini mimi zaidi ya hiyo? Bwanadamu, unadhani unahitaji nini? Unahitaji hizo tu, unahitaji hizo credibility, unahitaji yani hivyo, unahitaji kitu mwanadamu, unahitaji tena kuwa na vitu vingi. Yanga amenipa heshima, Ghalib kanipa heshima, Hersi kanipa heshima. Yanga amenipa heshima kiasi cha kwamba siku adhabu yangu ikiisha, nadhani kutakuwa na sherehe kubwa kama siku ya uhuru ile tunakwambia, yani siku nikisema sasa adhabu imeisha, ndio siku naingia pale kwa Mkapa. Ushawahi kujiuliza itakuwaje? Ushawahi kufikiria? Hao ndio Young Africans. Yanga nilokuwa na wacharura na wasema mitandaoni, siku natangazwa kutokea Serena kwamba HAJIMANARA amejiunga na Yanga, nchi imelipuka. Maana mimi nilikuwa uore yangu kujiunga Yanga ilikuwa moja tu, watanichukuliaje washabiki wa Yanga? Ndio swali kwa kila wakati namuuliza Hersi, kila wakati namuuliza Ghalib, je, Yanga watanipokea? Sasa mimi ndio nilikuwa na wacharura na waita jina gani lile nilikuwa naita Yanga? Jina gani? Kwanza nilikuwa naita makwasukwasu, yaani majina yote mabaya mabaya nilikuwa nawapa wachezaji wao, nawaponda kina hiki nafanya hivi. Lakini kumbe walikuwa wanasema huyu tukimpata sie, huyu tukimpata sie. Siku natangazwa, mpenzi wangu, niko Serena, Yanga wananitangaza kwamba sasa huyu ni msemaji wa Yanga. Pale Kaunda wanawekaga ma TV kuangalia washabiki, taarifa za habari nini, mshike mshike. Imelipuka Tanzania, Mbeya huku Tunduma zinatuma maklipu, watu wa Yanga wamelipuka. Heshima ile kubwa na irudisha kwa thamani ya pesa ya kupona Simba, hapo anayo hiyo pesa. Sasa mimi kwa mfano kama sasa hivi, yani endelea.
Nasoma maswali yenu jamani, nasoma maswali yenu.
Bado unasemaje? Wanasema una chat. Ngoja hii hapa. Ah, hapa ana chat na shangazi yako. Huyu anasoma comments zenu, maswali yenu. Ana chat ili iwe ni. Yaani wewe unaweza ukakaa na Bugatti, wewe hapo ulipo uliandika hivyo, unaweza ukakaa na Bugatti ukachat na mtu. Wewe uliuliza hilo swali, unaweza ukapata hiyo fursa ya kukaa na Bugatti alafu ukafanya hivi. Yaani nyinyi mnachukuliaje wenzenu? Yaani mnajichukulia. Yaani wewe unamuonaje Uzai? Unadhani huyu ni kahaba? Mumwache, wala msimhasi, wala msimsumbue. Maisha ya wachezaji ndivyo walivyo. You never know ya kesho.
Pesa.
Msisumbue wachezaji kabisa. Akihama timu mwacheni. Na kuombeni sana wanayanga. Nisingetamani kumuona kama kumcharura, kama kumtania. Tulishamtania kipindi kile anaondoka ondoka. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kuna wakati namchomekea kidogo na nini. Msimcharure, msimdhihaki, msimtukanie familia yake. Mwacheni, mwacheni. Wale bado kijana. Na kesho ni kesho, kesho ni kesho tu. Unajuaje ya kesho? Utayajuaje ya kesho? Hivi nyinyi mlitegemea katika siku Fei ataondoka vipi? Mwacheni mtoto wa watu, mwacheni ateze maisha yake mwenyewe. Kuna siku, kwa sababu nadhani Fei hajui thamani ya Yanga kwake, ndani ya nafsi yake anajua. Bila Yanga angekuwa pale, si Yanga ndio anampatia, anajua, lakini hujui kitu gani alishawishiwa. Unajua shida vijana wakati mwingine ukiwa wadogo wanashawishiwa na nini na nini, hujui kajazwa kitu gani. Kwa hiyo lakini mpeni uhuru, mwacheni acheze mpira, national team player. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa yake itakuwa wapi.
Mwingine anakwambia Haji, hauja move on, hauja move on, umetafuta mwanamke kama ex wako ili kumreplace.
Ni ujinga, unajua ni ujinga sana. Sikutaka kulizungumza hili na sio vizuri. Sija move on kwa nani? Kwa sababu mwanamke wa mwisho kumwacha ni Ruby, ndio tumeachana. Kwa hiyo huu ndio sija move on kwake au?
Kule.
Kwa nini kule? Kwa hiyo ngoja wakati kwa mfano hii ndio ujinga ambao baadhi, unajua Kuna tofauti moja kubwa, na sasa hili jambo usilifanye. Usitengeneze mashabiki fake kwa ajili tu ya kuonyesha wanakuprotect. Sija move on kwa nini sasa? Yaani sija move on kwa akiposti sawa, au sio? Maisha sishaisha, tushaachana, sija move on vipi? Why inaiwekwa hivi? Yaani kwa nini yeye ni nani? Kwa nini sio sija move on kwa Nahida, mwanamke niliyofanya harusi one of the best wedding ilo Tanzania katika miaka kila kiongozi wa nchi alikuja. Kwa nini si move on, sija move on kwa au Ruby ambaye nimezaa naye au wake zangu wa mwanzo kabisa? Why? Mtu ambaye nimeishi, jamani, ingekuwa kwa Ruby. Ha? Kanizalia mtoto ule, ukimuona unajua huyu HAJIMANARA. Ha? Vipi mnakuwa mnaitengeneza wenyewe? Yaani siko na Zai kwa ajili ya kumuonyesha mtu, niko na Zai kwa sababu nampenda. Kama nilivyokuwa na waposti wao wengine, nilikuwa na waposti kwa sababu nilikuwa nawapenda. Mimi sina maisha ya kuigiza, eti ni kuposti kwa sababu ya kumuumiza mtu. Namuumiza nani? Wakiposti wao sawa, mimi nikiposti mimi naumiza watu. Mbona wao wakiposti sawa? Sio unapostiana. Ushawahi kusikia mimi nasema au watu wangu wasema mnamuumiza, mjamja move on. Hamna. Maisha yashaisha, mapenzi yana mwanzo na mwisho. Kuna wakati huyu amposti haniposti mimi kwa sababu ya kumuumiza mtu, wala mimi simposti huyu kwa sababu ya kumuumiza mtu. Life goes on. Maisha lazima yaende. Ladies and gentlemen, maisha lazima yaende. Kwa mkishaachana mnakwenda tu, mnakwenda. Mwanze kufikiria tu kumuumiza, namuumiza nani? Mimi kama mtu kumuumiza, basi ningefikiria kumuumiza nani, labda Ruby, kwa sababu nimezaa naye na mtoto hajafika hata mwaka. Huyo msemi namuumiza. Huyo msemi pumbavu.
Hilo umeuliza sana. Umeuliza kivipi kifungo kinaisha lini kuhusu usajili wa Msuva.
Mimi nadhani swala la sasa hivi, kwa sababu hilo swala la pili nianze la pili, siwezi kulijibia kwa sababu niko nje ya football. Naweza nikawa nalijua, lakini kujibu nitakuwa naingilia kazi nyingine. Waacheni kina Ali na president watalisemea swala la kifungo changu katikati ya mwaka tamaliza adhabu inshallah. Tuombe uhai, sababu nayo miezi 6 mingi na majaliwa hayo bwana. Maswali mawili ya mwisho. Hawa watu wamechoka, piga taa hapa, sio mchezo.
Mengi baga tu.
Ha?
Ndio ile najirudia.
Yanajirudia.
Mwenyewe nimechoka.
Yashakwambia habari ya nani? Hawajarudia tena habari ya kwamba una chat.
Wamesema na chati.
Kwa hiyo hapa mimi nikichati, kwa mfano hapa mimi na chat na kwa sikujali. Sasa ile wabongo punguzeni.
Manara sio saizi yako huyo. Unapenda sana kufaidisha watu wa Insta. Wezai kabila gani? Maswali bado mengi, lakini hatuwezi kumaliza. Saa 5 hii. Hii pia
Jamani, nadhani mmefaidika vya kutosha, mmepata content. Tulikuwa tumewaahidi kwamba leo Boxing Day tuwape zawadi ya sikukuu, mmepata content. Hatuwezi ku explain kila kitu mkaridhika, wala hatukuwa hapa kwa ajili ya kufurahisha watu wote. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza, kufurahi. Ndio kazi ya Instagram, kufurahi, kucheka. Wengine mnachukulia vitu serious sana, lakini don't care. You see, you don't care. Na tumefurahi. Kwa mara nyingine tunawapa heri ya mwaka mpya in advance, lakini tunaamini kesho ni siku ya kazi, tutakwenda kulijenga taifa lenu na kutumikia. Wasia wangu, Instagram iwe ni part ndogo sana ya maisha. Fanyeni sana kazi, fanyeni sana kazi. Instagram muifanye kama nchi za wenzenu wanavyoifanya. Mitandao isiwe ndio part ya maisha. Ukiamka utafuta bando la 500 tena kwa ajili ya kutukana watu. Usifanye hivyo, mnakwama. Tafuteni maisha, pambaneni, fikirieni fursa zilizopo. Tanzania bado ina fursa nyingi, hasa kwenu vijana.
Lakini kwa sehemu kubwa sasa hivi vijana wengi kazi yao ni kutafuta bando la 500 kwenda kumtukana Zai, kwenda kumtukana HAJIMANARA, kwenda kumtukana Wema Sepetu, kwenda kumtukana Irene Uwoya. Yenyewe kazi yenu, na hiyo hiyo inatokana nini ujue? Kukata tamaa kwa maisha. Ukiona mtu akiamka asubuhi kwa ajili ya kuingia kwenye peji za mastaa kuwatukana, ni kukata tamaa kwa maisha. Msikate tamaa, umri wenu sio kukata tamaa. Wengi mnaotukana ukiangalia ni wa vijana wa miaka 20 mpaka 30. Ni kukata tamaa kwa maisha. Msikate tamaa, pambaneni. Haji, Zai, sijui Alikiba, kuna mahali umejitafuta, jitafuteni. Msikimbilie kutukana watu ukadhani ndio unajipa, unajiongezea stress. Unaenda kumtukana mtu ambaye umwezi kwa hela, kwa umaarufu, umwezi kwa chochote, unajiongezea stress. Nani? Unajiongezea stress. Kwa hiyo mimi ningewaasa sana msijiongezee stress. Muendelee kupambana, tafuteni kazi, tafuteni maisha. Instagram ipo, Facebook ipo, si Twitter ipo.